Kinachoendelea nyuma yangu ni shughuli mbalimbali za kukusanya, kufunga. Kuna wanunuzi, wengine wamebeba na punda, wengine na lori. Ni shamba la ukuzaji wa nyasi ama chakula cha mifugo. Nasema mifugo manake ng'ombe anaweza kula, mbuzi anaweza kula. Na kilimo cha nyasi kimekuwa maarufu sana kutokana na uhitaji wa chakula hichi cha mifugo. Na ndicho ambacho tunaangazia siku ya leo, kilimo cha nyasi, akili shambani. Enaeli Mlinga, karibu tuandamane pamoja. Wakati mwingine tena wa Akili Shambani, kama kawaida tunakufahamisha maswala mbalimbali hapa shambani kwa lengo la kuhakikisha kwamba bongo lako linapanuka na unazidi kupata mwanga kujipatia riziki kupitia shamba. Kuna mazao mengi ama kuna vitu vingi ambavyo unaweza kulima, na hapa niliposimama kinachoendelea nyuma yangu kama unavyoona ni nyasi inaendelea kufungwa baada ya kukatwa. Haya ndo mambo ambayo tunaangazia siku ya leo, kilimo cha nyasi na soko la nyasi ambacho ni chakula kikubwa sana cha wanyama. Nyuma tulizoea kuwapa wanyama wetu nyasi mbichi, lakini kumbe tunafanya visivyo, kwani tunaambiwa kwamba mnyama awe na afya na hata akupe production nzuri, unafaa kumpa nyasi iliyokauka kama unaiona hapa. Enaeli Mlinga, Akili Shambani, kilimo cha nyasi, karibu tuandamane pamoja. Asante sana kutukaribisha kwenye shamba lako Shosho. Naona unafanya kazi nzuri sana. Nyasi inakatwa na inafungwa. Hebu jitambulishe, jina lako ni nani?
Mi naitwa Lucy Wambui, hapa ni Motondo, Kathioro sublocation, Kathioro location, Bahati sub-county.
Ehe. Hichi kilimo cha nyasi umekifanya kwa miaka mingapi?
From 2016.
2016. Sasa hivi tuko 2023.
3.
Ukifanya tu kilimo cha nyasi.
Nyasi peke yake.
Mbona uliamua kulima nyasi?
Nyasi haina stress. Nyasi hii kutoka 2016 sijapanda ingine. This is the first and the continuing. Ina continue kila mwaka. Kama sasa tukifika mwezi wa 8 tarehe 15 hapo, ikiwa Mungu naye atafungua hizi mawingu, itakuwa imefika tunaita gumboot high.
Aha.
Gumboot high ndio unaweka CAN top dressing. Eka moja unaweka kilo 50 za top dressing. Sasa unaiacha ifikirie kama itakuwa kama haitakuwa.
Baada ya kuweka mbolea.
Baada ya kuweka mbolea. Hauendi hapo kwa hiyo shamba. Kwenda kufanya nini?
Na ushaweka mbolea.
Na ushaweka mbolea, unatulia kwako, unafanya kazi nyingine huko nyumbani.
Ehe.
Kifika mwezi wa pili ama tuseme kama hapa kwetu mwezi wa pili, tunaonanga mawingu imeanza kudidimia. Ikianza kudidimia, naye huyu mwenye kutayarisha mashamba huko majirani wanawasha moto. So you have to be very careful. Uite matinga yako waje wakukatie,
Ah, ndo wakiwasha moto isichome mpaka nyasi zako.
isichome nyasi yako.
Ehe.
Sasa hakuna kazi ingine utafanya kwa hiyo shamba.
Ehe. Ehe.
Kitu utafanya, nyasi inapenda nini sana, inaitwa nini? Thorns, mwiba. Napenda mwiba sana. I don't know why they are friends. Kama hiyo iko nyuma yako.
Nimeiona.
Hiyo nyuma yako.
Hiyo iko nyuma yangu, iko kama hiyo, kama mti mrefu hiyo.
Ehe.
Ehe.
Sasa wakati kabla hujavuna lazima uingize watu wa mkono watoe hizi miba. Sababu ikifunganishwa na nyasi itachoma ng'ombe huku.
Nyasi. Ehe.
Sasa hapa tulikuwa tushafanya hiyo kazi kabla tujawaita hawa. Wakiitwa inategemea naye kazi ile kwa kwao nyumbani. Wanakuambia tutakuja siku fulani. Hii mashini huwa ni tatu. Kuna kile kinafyeka, lakini tinga ni moja.
Ni moja. Ehe.
Kuna kile kinafyeka, inafyeka kwanza.
Oh, inakuja sasa inakata nyasi.
Inafyeka, kufyeka sasa si unaona imefyekwa.
Ehe.
Imefyekwa hii imefyekwa, hata Kibaki akianguka hapa na ndege yake ataanguka. Haya, Kutoka hapo ikifyeka inakaa siku 2 ama 3 inakauka kabisa, kama vile umeona huyu. Ndio anakuja na ile reki, tunaita reki.
Oh, ile yenye inakusanya sasa nyasi hiyo.
Ile inakusanya sasa, ni kugeuza, inageuza. Kama ile iko chini, kama iko wet, Ikuje juu, alafu yote jua kidogo.
Ikuje juu. Oh, ndo hii ikifika ya kufunga
ifunge. Sasa kuhesabu wakati tunalipa hawa wa matinga, tunamlipa 70 per bale. This is 70 bob.
Beli moja shilingi 70. Beli moja shilingi 70.
Yes. Kukata, kukusanya
Na kufunga.
Na kufunga. Wanabeba 70 bob. Hata ukiuza 1000 ujue 70 bob ni yao. Hizi zingine ni zako.
Hizo nyingine zako. Sasa kabla tujaendelea sana kueleza mambo ya soko na kufunga, turudi nyuma. Hii nyasi kwanza ni aina gani? Kwa sababu kuna aina nyingi ya nyasi.
This one is Boma Rhodes.
Oh, ni Boma Rhodes.
Ndio hiyo watu wengine wanaita star grass, but that is not the name. Hii iko hapa hii.
Oh, hiyo ni Boma Rhodes.
Ni Boma Rhodes. And most people, most farmers you'll get, they want Boma Rhodes.
Kwa nini si rose grass? Mbona ni Boma Rhodes?
Inaitwa Rhodes grass, Boma Rhodes, but the technical name, hata ukitafuta kwa Google, ni Boma Rhodes.
Aha. Na hii nyasi wakati ambapo ndo shamba lako unaanza kuandaa tu. Sasa hivi ile shamba umesema umepanda nyasi ni kwa hiyo miaka yote. Wakati ndo shamba langu ni mpya, naanza kutengeneza nipande nyasi yangu, unatengenezaje?
Hapo kuna kibarua. Kibarua kibaya, kibaya, kibaya. Unachimba kwanza. Plowing. 2 weeks later unaita harrow. 2 weeks later unaita tractor tena, inachimba tena. 2 weeks later una harrow tena. The grass is very very fine. Hata ukitoa ile nyasi, hata nikikuonyesha tubego twake ni very fine.
Ni tuembamba sasa tutumanisha tuletewe.
You see?
Ah, hii ndio mbegu. Ndogo kabisa. Hata upepo ikiruka tu inapeperusha.
Those are the seeds, but it is not yet fully grown up.
Hii bado haijakomaa vizuri.
Haijakomaa vizuri sababu kama imekomaa nikifanya hivi itatoka yote. Lakini sasa haijatoka yote. Hii inatokanga kwa KFA. 1000 bob per kilo.
Per kg. Huu ndio uzuri wa hii kilimo ya nyasi. Yaani unafanya kilimo ukivuna tu tayari ndio hawa wateja wanakuja shambani kununua nyasi.
93, 23, 23,
Hata hajamaliza kufunga. Yaani nyasi lina soko, ina soko ambayo iko wazi.
92.
Bora tu kuna nyasi yako umeitunza vizuri, wateja wanakuja shambani kununua.
Iko sawa? Okay.
Pia atatueleza, Shosho atatueleza siri mbona wateja wanakuja shambani kununua nyasi yake. Lakini kabla tujafika hapo, wacha endelee kutueleza mambo ya mbegu na utayarishaji wa nini wa shamba. Ukasema kwamba hii ni 1000 kwa kilo moja.
KFA. Haya, lakini farmer to farmer tunanunua 7, 6, 5, farmer to farmer. KFA ubaya wake ni imekaa dukani sana mpaka ikawa expired. Sasa germination yake inakuwa almost zero.
Inakuwa kidogo.
Lakini farmer to farmer tunahurumiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sitaki aibu. Ndio tunanunua, tunauziana sisi wenyewe.
Mnauziana.
Kuna wakati wenye wamerefuka kidogo wanatoa hizo flowers hizo umeona.
Wakulima kwa kulima mzito shilingi 600, 700.
700, 500 kutegemea. Na shamba inatakika inachukua 4 to 8 kilos per planting. Wakati wa kupanda.
Wa kupanda.
4 to 8. Ukiweka
8 kgs kwa eka moja.
8 kgs Kwa eka moja inashikana haraka. Lakini ukiweka 4 kgs it take time.
Itasumbuliwa na Weeds.
Nyasi. Aha, na weeds, na kwekwe.
Itasumbuliwa na kwekwe. Sasa sisi tukipanda, unapanda wakati ambayo si mvua ya kwanza kabisa, mvua almost ya tatu. Sababu ya kwanza huwa imekasirika, ndio tunasema Inakuja nyingi alafu inafunika hii hawa watoto.
Inakuja nyingi.
Sababu tunafanya broadcasting. Kama wimbi.
Ah, ni kama wimbi,
Tunafanya broadcasting. Either uchanganye na sawdust. Na sawdust kile kinafanya uchanganye ni ndege asione huyu.
Oh, asione mbegu.
Sasa ukichanganya na sawdust hata jua tofauti ya huyu Na sawdust.
na sawdust.
Ataachana na vitu vyako. Sasa akianguka kwenye mvua kubwa, ataanguka mpaka anguke karibu na Menengai Crater kwa ndani kabisa.
Aende chini kabisa.
Na akienda chini amekufa. Lakini akibaki juu juu atamea. Na inameanga na siku 14 ama siku 16.
Ndio inaanza kutoka.
Kumea hivi. Kumea. Ndio inaanza kumea. Ikifika yani mwezi ama miwili, akina terere, akina blackjack, akina nani
wote wanakuja.
Kuna dawa inapigwa. Dawa special ya nyasi peke yake. Haina kitu kingine inapalilia. Inapalilia nyasi peke yake. Unaingiza vijana kama hawa na pompo yao wanapiga. Hiyo kazi sahau mpaka wakati wa kuvuna, wakati wa kuweka CAN.
Sasa ikifika urefu wa
gumboot ndio tunaweka CAN. Kutoa hii maua, ukitoa hii maua usipokuwa unataka biashara ya kutoa mbegu, inatakikana saa ile haijachanua 60% imechanua maua kama huyu. Amechanua. Lakini 40% amebaki hivi sababu bado nutrients iko ndani. Hapo ndio hiyo ndio siri nilijua, ndio wanakuja kunikuta shamba. Nilijua hiyo siri ndio wananikuta shamba. Wanajua wakati nimevuna kitu kiko na nutrients.
Kwa hiyo unavuna wakati imejifunga bado ndio unavuna nyasi yako.
Haijafungika. Yaani ukiangalia kwa kiwanja hivi, unaona 40% haijafunguka kabisa. Unaona hapa kuna tofauti mbili. Hebu madhe tulete.
Chuna ile imejifunga kama ile pale na ile imefunguka. Hizo mbili.
Hata sio hawa wawili hawa. Hebu. Kwa hapa kuna tofauti ngapi? Hapa kuna tofauti. Wacha nikuonyeshe. Hii nimeweka wapi kalamu yangu? Hapa kuna tofauti. Huu ni mtoto wa CBC.
Ametoka tu, hajachanua.
Hajachanuka. Huu ni wa anafanya standard 6. Huyu ameenda form 1.
Oh, huyu amechanua kabisa.
Huyu ameenda form 1, huyu hajaenda form 1.
Huyu ni CBC. Huyu ndio yuko yule PP1.
Hivyo ndio mnamuita. Sasa ukikuta shamba iko hivi 40 to 60%, tafuta mashine haraka. Sasa watakuja ikiwa imefika hivi. Nutrients zote hata ukisugua huyu hawezi kutoka mbegu. Unaona? Unaona?
Atoki.
Atoki. Si kama huyo mwingine. Sasa nutrients bado ziko
pale kwenye nyasi.
Pale kwenye nyasi. Nutrients hajakuja hapa ndio ikuliwa na mtoto mbegu. Mtoto yake si ni mbegu. Nutrients haijakuja, haijafika hapa Kwenye mtoto.
kwenye mtoto. Bado kwenye chakula.
Si ndio hawa wanaipenda hivyo. Wote walijua hivyo. Ndio wanakuja shamba. Sasa hata sija mwingine ndio huyu.
Mteja mwingine ndio huyo.
Mwingine ndio huyo.
Haya mtazamaji, tunaelezwa siri ya kilimo cha nyasi na siri pia kufanya kwamba nyasi yako iwe na value ya kutosha, kwamba mtoto wako akifika class Grade 6, yule tumeonyeshwa pale grade 6, ndo unafaa uanze kuita watu wa kukata, wakija wampate hapa, ndo ameenda tu high school tu, bado nyasi yako ina chakula na virutubisho vya kutosha, kama anavyotueleza mama hapa, mkulima mashuhuri wa nyasi. Usiende mbali, tukirejea tunaendelea na mazungumzo zaidi kuhusiana na kilimo cha nyasi, Akili Shambani.